Majibu yenu mpo negative.
Si unaona mimi siwezi kukaa wiki bila kwenda kwa baba mtu.
Nimesema sina muda mchafu wa kuzungumza na mtu katili kama wewe.
Alafu
Mbona umeishia njiani? Ngalikuwa kuna kitu nataka useme.
Kibenteni, kibenteni,
Aliniambia leo hii anahamia makazi yake mapya. Sasa sina hakika kama amehamia au la, maana toka asubuhi sijawasiliana naye. Kwa hiyo unaweza kwenda kumwangalia.
Asante sana shemeji, nashukuru kwa msaada wako.
Hamna shida.
Basi acha mimi nikamwangalie.
Sawa.
kibenteni, kibenteni, siwezi. Kibenteni, kibenteni, kibenteni.
Umefuata nini hapa nyumbani? Na nani kakuelekeza?
Kaka, nimekuja hapa ili nipate msamaha wako. Nafahamu fika kuwa maneno yangu pekee hayawezi kufuta majeraha ambayo nimekuachia, ila siku zote akili yangu inakumbuka wema wako na kila kitu ambacho umefanya kwangu. Kaka, kuna wakati nilihisi niko sawa kwa kila jambo, hata pale nilipokuwa nakukosea nilijiona niko sahihi sana, ila mpaka sasa dunia imenifundisha na nimegundua kuwa hakuna ndugu mwingine zaidi yako wewe kaka yangu. Tafadhali naomba unisamehe kaka.
Nenda salama madamu wangu. Ndio hivyo tena, sina namna, ila binafsi nakuombea na nitazidi kukuombea kila itwapo leo. Tuliishi vizuri sana katika siku za mwisho za uhai wako, na ulinifundisha mengi sana. Kumbe ilikuwa ni kama unaniaga, sikujua hilo. Da, kwa nini lakini? Hakika umeniachia maumivu makali sana madam.
Beni, nafahamu inaumiza sana, hasa kumpoteza mtu wako wa karibu uliomzoea na uliomzoea kwa kiasi kikubwa, lakini inafika wakati lazima tukubaliane na ukweli Kwa hiyo haina haja ya kulia tena. Kilichobaki ni kumwombea dua tu ili awe na makazi mema huko alipo. Tunaweza kuondoka.
Kaka, kama tulivyozungumza ile siku pale, ndio kitu ambacho kimenileta hapa leo. Naomba unisamehe sana, na nimetambua kuwa nilifanya makosa makubwa sana kwa upande wako, lakini mtu pekee ambaye anaweza kunisamehe mimi ni wewe. Haimaanishi kwamba nimekosea basi haipasi kusamehewa. Haiko hivyo kaka yangu. Na isitoshe, maisha yangu sasa hivi yamekuwa ya shida sana. Kwa hali ambayo nilionayo sasa hivi, kuishi peke yangu sitoweza. Naomba basi walau nipe nafasi ya kuweza kuishi na wewe.
Ombi lako ni gumu sana kwangu, bila hata kukupepesea macho. Remi, mambo ambayo uliweza kunifanyia sio rahisi kuweza kuyasahau. Sawa, mimi naweza nikakusamehe. Je, wewe uko tayari kujisamehe kwa mambo ambayo ushafanya huko nyuma?
Hapana. Nafahamu fika sio rahisi kujisamehe, lakini kama nikipata msamaha wako wewe, itakuwa rahisi hata mimi pia kujisamehe kaka yangu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nakuomba wewe uweze kunisamehe, mimi mdogo wako bado, na kitu ambacho nimekifanya kwako ni kikubwa kweli, lakini haimaanishi kuwa nimekosea, sipasi kupata msamaha.
Remi, kilichokuleta kuomba msamaha hapa ni kwa sababu ya makosa uliyofanya au ni kwa sababu ya afya yako na hauna sehemu ya kukaa?
Ni kweli kitu pekee ambacho kimeleta hapa ni msamaha, lakini pia jambo lingine ni kuhusiana na hali yangu kaka. Maisha yangu sasa hivi yamekuwa ni magumu sana, na afya yangu inazidi kuzorota kila siku. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria sana, ni mtu pekee ambaye anaweza kunisaidia mimi ni wewe
Kwa sababu unaumwa. Ulipokuwa mzima Remi, hukuona kama mimi ni ndugu yako, hukuona kama mimi na wewe ni familia moja. Ulifanya vitu vingi sana vibaya kwa upande wangu. Ina maana hakuweza kufikiria kama kuna siku unaweza ukahitaji msaada wangu. Nisikilize Remi, unapaswa kwanza kujisamehe, kisha mimi nitakusamehe. Nenda, take time. Ukishajisamehe nitafute.
kaka. Ina maana umeshindwa kunielewa kabisa,
Ninavyokuona sasa hivi unahitaji msamaha kwa sababu kuna kitu unakihitaji, ila hautoki moyoni. Ndio maana nakwambia unapaswa kwenda kujisamehe, kisha mimi nitakusamehe.
lakini hakuna kitu ambacho nakifikiria.
Remi, nenda, go. Ndugu wa ajabu sana. Bosi, mbona tangia nimefika hapa unaonekana kama hauko sawa? Ni kitu gani kinakusumbua?
Twizy, katika familia yetu tulikuwa wawili, mimi na mdogo wangu ambaye alikuwa anasoma chuo. Siku moja wakati anatoka chuo alitekwa na watu wabaya, wakadai kiasi cha shilingi milioni 20 ili waweze kumwacha awe huru. Tulituma kiasi cha milioni 10 na tukaomba kiasi kilichobaki tutatuma baada ya muda mfupi, lakini walikosa subira, wakaamua kummaliza kwa risasi mdogo wangu na kuweza kutumia picha za mauaji yake.
Pole sana bosi. Mbona binadamu wamekuwa ni wanyama kiasi hiki?
Sasa jana wakati natembea mtaa Kongo, nilipishana na mmoja kati ya vijana ambao wamefanya tukio la mauaji ya mdogo wangu, na alivyoona nimemgundua alikimbia, ila bahati nzuri picha yake ninayo. Vipi, mbona unashtuka? Au unamfahamu?
Hapana bosi. Simfahamu. Simfahamu kabisa kijana.
Basi huyu kijana masaa yake ya kuishi kwa furaha yanahesabika, na tafsiri yake ni kwamba haishi mbali na huu mtaa. Kwa hiyo nataka niagize vijana wawili wa doria wa mitaa hii miwili, Makongo na Makuti, ili tuhakikishe huyu kijana anapatikana leo hii. Vipi? Na utakuwa kati ya hao vijana watakaofanya msako?
Hapana bosi wangu. Hayo mambo na mimi wapi na wapi?
Okay, haina shida. Mimi ningeomba nikuache ili mimi nikafanye huo utaratibu.
Samahani lakini bosi wangu. Na mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano niweze kupata wasaa at least nikatulize kichwa, maana nilikuwa na mawazo tangia asubuhi, sikuwa sawa.
Haina shida kijana wangu. Ngoja niongee na Mpotola mara moja.
Vipi? Mbona umerudi mapema? Kuna tatizo?
Kuna tatizo na ni kubwa sana.
Kuna kitu kimeharibika ofisini?
Basi ni mara mia hata kingekuwa ni kitu kimeharibika. Ni kuhusu mdogo wangu Remi.
Kafanya nini tena? Kaja kukuletea fujo kazini kwako?
Hapana. Nimeshangaa sana kuona bosi anamfahamu Remi, lakini pia anamtafuta.
Kumtafuta? Mbona sikuelewi? Basi ongea vitu vinavyoeleweka tu hizi.
Remi anahusika na mauaji na mpaka sasa hivi anatafutwa.
Mauaji?
Ya, anahusika na kifo cha mdogo wake bosi, na mpaka sasa hivi bosi anamtafuta na picha yake anayo kwenye simu.
Vipi? Kafahamu kama unafahamiana na Remi?
Hapana, tunamsaidiaje? Ni damu yangu.
Ni kweli. Inabidi umsaidie mdogo wako, hata kama kuna mambo mengi mabaya ambayo amekufanyia, ila kwa hili ni kubwa. Basi ungempigia ili umfahamishe, pengine unaweza kumsaidia.
Nadhani si wazo baya.
Remi.
Mbona unachukua muda mrefu sana?
Namba yake niko sioni.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali
Jaribu tena.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Mimi nadhani nimfuate tu nikaona naye.
Ah, sasa bosi wako akikukuta huko na Remi huko nadhani itakuwaje?
Sikia, mimi nitajua jinsi ya kujitetea. Naomba niende.
Sasa jamani, yani mtu mkiwa na amani kidogo tu yanatokea tokea.
Pole sana Shemu. Mimi mwenyewe nilipata taarifa za msiba, lakini nilishindwa kuhudhuria kwa sababu nilikuwa mkoani. Ila pole sana, Mungu akutie nguvu. Ila jikaze tu, ndio ishatokea.
Ah, Shem, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kusema kweli. Ila siku zote Mungu akipanga jambo lake, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kupangua. Ndio hivyo basi, sina namna ya kufanya, ishatokea.
Habari yako bwana Remi, mimi naitwa Afande Kazi Ngoma, kutoka kituo cha polisi cha Kati. Kwa hiyo uko chini ya ulinzi, unahitajika kuweza kufika kituo cha polisi kwa hiyo utiwa sheria bila shuruti. Dada, taarifa zote utazipata kituo cha polisi. Bwana uko chini ya ulinzi, unahitajika kuweza kufika.
Kwa nini kinaendelea hapa?
Huyu bwana anatafutwa kwa kesi ya mauaji.
Mauaji!
Ni mauaji, arabi yake hii hapa. Umeelewa? Kwa hiyo habari zote utazipata kituo cha polisi.
Mwisho wa ubaya siku zote ni fedheha, maumivu na jeraha, mengine sistahili kuyakabili, nashindwa. Malipo duniani ahera kuhesabiwa, imenishuka yangu